Bwana, in real life kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa na happen, ambayo haya yamekuwa yakionekana ni mazito sana, lakini mwisho wa siku kama unakuwa na akili smart, lakini pia uko na moyo smart, basi unaweza ukaya handle kwa namna moja nyingine, na mwisho wa siku uka avoid yale mawazo ya kwamba ya kuweza kujinyonga au kucommit suicide, kuweza kujiua na vitu kama hivyo. Hivyo vyote unaweza ukaviepuka kutokana na akili ambayo of course unaweza ukaidedicate kufanya maamuzi katika hayo mambo. So ni moja kati ya macelebrity wakubwa ambao of course wamekuwa wakipitia vitu vingi sana, changamoto nyingi sana, lakini pia hizi changamoto zote ndizo ambazo zimeweza kuwa create kuwa new wao, kutokana na kwamba wamekuwa wakipitia changamoto kuanzia za kufight kuweza kupata pesa, wamekuwa wakipitia changamoto za kuweza kufight kuweza kupata maisha mazuri, lakini pia wamepitia changamoto za kutaka kufika katika peak ambayo ni kubwa hasa katika industry, na mwisho wa siku pia kuweza kupata mwanamke ambaye ni sahihi na vitu kama hivyo. Hizo zote bwana zimekuwa zikitokea kwa namna moja nyingine, lakini ameweza kuzihandle kwa namna moja nyingine na kuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni role model wa watu wengine wengi sana ambao wamekuwa wakiwafuatilia kutokana na kwamba game ya mziki bwana kutoka hapa Tanzania, especially Bongo Flava, lakini pia rap bongo na R&B na miziki mingine mingi sana ambayo inafanywa kutoka hapa Tanzania imekuwa ikipingwa sana na mashabiki. That's why kumekuwa kuna scattered ya mashabiki wengi sana. Kila shabiki amekuwa yuko na msanii wake. Unakuta kuna Harmonize yuko na kibangala chake cha wasanii, Diamondplatnumz yuko na kibangala chake, na msanii kama Marioo yuko na kibangala chake, Ali Kiba, Rayvanny, hao wote wamekuwa wako na watu wao ambao wamekuwa wakiwasikiliza, lakini ni ndani tu ya ile population ya watu milioni 60 ambayo ipo hapa Tanzania. So hiyo imekuwa ikicreate ushindani mkubwa sana na kuibuka kwa maneno mengi sana na vita nyingi sana, na mwisho wa siku kama unakuwa haupo strong, basi inaweza kukuchukua, kwa sababu wapo ambao watakuzungumzia negative kwa kuweza kukukataa, lakini pia wapo ambao watakuzungumzia positive kwa kuweza kusupport kitu ambacho unakuwa unakifanya. So si mwingine bwana ni Diamondplatnumz, ambaye huyu bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanawashangaza watu wengi sana, na moja kati ya interview ambayo ametoka kuzungumza, amezungumza ni kwa jinsi gani kwamba ukimwona mtu ambaye anamchukia yeye kwa namna moja nyingine, mtu wake wa karibu au ni mtu tu wa nje amekuwa haswa wa karibu akimchukia yeye, basi ujue moyoni mwake hayupo hivyo kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba ni moja kati ya watu ambaye anawasaidia watu kwa asilimia kubwa sana na akiprovide msaada mkubwa sana kuweza kuwasaidia watu kuwatatulia baadhi ya matatizo yao ambao wanakuwa nayo. So pindi mtu akiona anamsema, anamkataa, basi ujue tu anautafuta ugali wake labda kwa namna nyingine, kwa sababu bongo ukimzungumzia mtu vizuri, basi almost kitu inakuwa hakiendi kwa viral kiasi hicho, lakini mtu akizungumzia vibaya, basi ndipo ambapo anazidi kufika katika level ambazo ni kubwa zaidi. So hii kitu bwana Diamondplatnumz imekuwa ikionekana ikimkata sana, lakini kwa level ambayo amefikia sasa hivi ameweza kukichukua kile kitu kama ni part ya maisha yake, kwamba kuna watu lazima waibuke waweze kumsema kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, waweze kumsema kwamba hajui kuimba, waweze kumsema kwamba ni mtu ambaye yuko na mazingira ambayo sio mazuri kwa namna moja nyingine, lakini mwisho wa siku wanakuja kurespect kile kitu ambacho anakuwa anakifanya kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa ya wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So yes of course bwana, hii kitu imekuwa iki happen kwa kiasi kikubwa sana, na pia imeweza kumshangaza mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu kwa namna nyingine, ambaye ni mpenzi wa Diamondplatnumz, ambaye huyu bwana wameweza kukutana katika engo ambayo imekuwa ni nzuri sana na ku create bond ambayo of course inaenda kuwapa massive success, kwa sababu tumekuwa tukiona baadhi ya wasanii ambao wapo nje ya mipaka Tanzania na wameweza kuoana wakiwa wote ni wasanii. Tumeweza kuona hivi vitu vikihappen kwa Jay-Z na tunaona wote wana mafanikio makubwa, nikimaanisha Jay-Z na mpenzi wake Beyonce, lakini pia tunaona kwa A$AP Rocky na Rihanna, na anazidi kuwa ni moja kati ya watu role model wakubwa ambaye hata Zuchu pia amekuwa akiadmire kwa asilimia kubwa sana kuwepo kuwa kama Rihanna na A$AP Rocky. So hii ni kitu ambayo that's why amekuwa akimshinikiza sana Diamondplatnumz kuhakikisha kwamba anamuoa kwa namna moja.
Nyingine Zuchu ili ahakikishe kwamba anafikia ile destiny ambayo alikuwa anaiwish kwa kipindi cha muda mrefu ya kuweza kupata chance ya kuweza kuolewa na mtu kama Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz bwana, kutokana na hizi ataki nyingi na kuwa na maadui wengi sana, japokuwa amekuwa akiprovide wema mwingi sana bwana, watu wengi wamekuwa wakiwish kutokuona kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wanafika mbali, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiwish kwamba wasione basi mziki wa Bongo Flava bwana ukiwa unavuka boda zaidi. So Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao anakuwa na approve long katika hizo sense. Tumeona baadhi ya ngoma zake ambazo amekuwa akizifanya, mfano Komasava imekuwa ni ngoma ambayo ina blow up sana na kufanya vizuri sana kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia amekuwa akiwatengeneza baadhi ya wasanii katika record label yake na kuwafanya pia wawe wasanii wa tofauti zaidi. Naona msanii kama Rayvanny, msanii kama Harmonize, naona wasanii wengine wengi Zuchu ambao hawa wanaendelea kufanya vizuri kutoka katika record label ya Wasafi pale. So hii kitu inaendelea ku create attention kubwa sana na kuweza kuonesha how Diamond Platnumz ambapo alivyo genius. So katika kitu ambacho hichi ameweza kukifanya bwana, kimeweza kumshangaza sana Zuchu na kuweza kumfanya pia muone kwamba Diamond Platnumz basi ni mtu ambaye ni wa level zingine kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vita ya sasa hivi ambayo Diamond Platnumz ameingia nayo ni vita ambayo of course aliweza kupishana nayo muda mchache uliweza kupita nyuma. Ameingia na vita ya kutaka kuendelea kufanya mziki wa Bongo Flava sasa international uweze kushika hatamu kwa asilimia kubwa sana, na hiyo ni moja kati ya goal kubwa ambayo yuko nayo kwa hivi sasa. That's why amekuwa akiachia mahit ambayo anafanya vizuri zaidi kama La Komasava, na kuahidi pia baadhi ya nchi ambazo zilikuwa zinatukimbiza sana kimziki kama nchi ya Nigeria lakini pia na South Africa, basi zijiandae kisaikolojia kwa asilimia kubwa sana. So hii ujumbe umeweza kumshtua sana Zuchu na kuweza kuanza kujifunza ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anacho. Kumbe akagundua na madini mazito sana kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinahusiana na music na soko la ndani na la nje. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana kimeweza kumshangaza sana Zuchu na kuweza kugundua kwamba Diamond Platnumz bwana ni mmoja kati ya watu ambao wako na strategies nzito sana hasa katika kuconquer game, na hizi moja kati ya strategies ni kwamba anapoandaa ngoma basi anakuwa anajua hii ni ngoma ambayo ni hit, inaenda kuwepo ni ya kimataifa au ni ya hapa hapa Tanzania, na kama ni ya kimataifa basi ifike katika level fulani, ili ngoma nyingine inapoiachia iweze kuzidi kwa asilimia kubwa sana, na hiyo ndo kitu ambacho kimemshangaza sana Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.